Kitu kingine nataka niwaambie baadhi ya vijana wamekuja kutafuta maisha South Africa, wa kabila lolote wa Afrika, kama una akili achana na wanawake wa mwinchi. Kwanza ukiangalia kama wanawake hawana thamani, wanashinda wanajitembeza barabarani. Wanawake hawa wafanyikazi, wanawake hawa wajui thamani ya maisha ni nini. Wanawake hawa hawataki lolote, yani wenyewe wanaishi kwa ajili ya government. Asubiri mwisho wa mwezi apewe pesa yake, akanywe pombe, aenjoy, ale KFC, ale bega, yeye anaona amemaliza. Wanawake wanalala sehemu yoyote. Wanawake kila mwanaume akimuita barabarani anaitika, hajui ni nani, labda kaitwa na jini, kaitwa na shetani, anakwenda, hakuna kukataa. Wanawake wasiyekataa. Ndugu yangu, ukioa mwanamke kama huyo, ukimweka ndani ukaishi naye, ujue umeharibu malengo ya maisha yako. Ila kama unajua umekuja South Africa kwa kutafuta riski, una malengo ya kujenga nyumbani, kufanya mambo yako mazuri, achana na hao wanawake wa kwenye nchi, hawana lolote. Hakuna kitu cha ajabu sana cha special kinawababaisha. Ni basi wanaume tu, tabia zenu, asili yenu, mnakwenda mnasikiliza na vya kunuka. Baadhi yenu mtanisamee, na washauri tu mimi kama mama. Kama mna akili, unajua umekuja kutafuta pesa, una malengo ya kufanya mambo yako, achana na wanawake wa hapa. Kuanzia wamama mpaka watoto, wabibi mpaka mababu, wajukuu mpaka wajukuruza, wana tabia moja. Sasa kwa hiyo kuweni sana makini vijana, mmekuja kutafuta riski. Angalieni malengo yenu yaliyowaleta hapa. Mngali mtalia sana, watu wameshalizwa sana umati Muhammad. Sasa kwa hiyo sallallahu alaihi wasallam, kuweni sana makini. Tafuta pesa, oa mwanamke wa nyumbani kwenu. Ukitaka kwenda nyumbani nenda, umeshajiandaa. Kama hujajiandaa, oa hapa hapa, hata mwanamke wa kwenu, muishi mnapeana fikra. Mwanamke lazima awe na akili. Oa mwanamke mwenye akili, atakupa mipango, mtapeana mipango, mtapeana ushauri.